Karibu kwa makala yetu ya Leo Nyanjani. Hii leo hatuja kupeleka mashinani, tuko hapa hapa studioni ili tuweze kuzungumza na mwanafunzi ama mmoja wa wanafunzi bora hapa nchini katika mtihani wa KCSE uliofanyika mwaka jana. Karibuni. Tuko na mwalimu, tuko na mwanafunzi. Tukianza na wewe, labda unaweza kutuambia kamili na umepata alama ngapi?
Kwa majina naitwa Mohammed Abdulahi na nimepata alama A ya 88, 84.
Na unahisi vipi hivi sasa?
Nimefurahi sana tena.
Ulitarajia?
Nilikuwa nimesoma na nimeomba Mungu, lakini nimefurahia sana na nilikuwa natarajia, lakini sikuwa natarajia kuwa miongoni mwa wale waliopita sana nchini.
Naam. Naam. Ni shule ya upili ya Wami hapa jijini Nairobi na tuko naye mwalimu pia kutoka shule hiyo. Kwanza kabisa jitambulishe, kisha utuambie matokeo ya shule hiyo yamekuwaje.
Asante sana. Kwa majina naitwa Mwalimu David Ngutuku na ni mmoja wapo walimu katika shule ya Wami, na mwaka huu tumepata matokeo bora zaidi, na wanafunzi, walimu na bodi mzima wamefurahia matokeo haya, kwa vile tumepata wanafunzi wawili ambao ni wanafunzi bora zaidi katika nchi ambao walipata alama 84 ambayo ni juu zaidi. Kwa hivyo tumefurahi sana. Yeah.
Na tueleze labda A zilikuwa ngapi, A minus zilikuwa ngapi?
A zilikuwa 11, A minus zilikuwa 54, B plus 25 na B 12. Wanafunzi wote walikuwa 103 na tulikuwa na alama wastani ama mean grade ya 10.98. Yeah, hiyo ni A minus kwa jumla. Yeah.
Mohamed, labda unaweza kutueleza ulijiandaa vipi hadi kufikia wakati wa mtihani?
Kwanza tulikuwa unaweka tulikuwa tunasoma na mara nyingi tunafuatilia walimu kama uelewi, na si ati unasoma zote shida pahali ambapo una shida ama masomo ambayo una shida sana ndio unaweka bidii sana hapo. Yale ambayo unapita unasoma, lakini si kwa bidii kama pale ambapo unaanguka. Alafu tulikuwa tunafanya kazi kwa kama makundi, hapo ndio tulikuwa tunaweza kusaidiana, wale ambao wako chini wanapandishwa juu, na sisi pia tunakuja kupata kuelewa zaidi kwa masomo.
Kuna wakati mwingine ambapo wanafunzi wanapofanya mtihani wa mwigo ama mocks ukipenda, huwa wanapoteza matumaini. Wewe matokeo yako wakati wa mocks yalikuwaje?
Mocks watu wengi huwa wanachukulia kama wanaanza kustuka, wanaogopa, na tulikuwa pia sisi hali ni hivyo, lakini kwa majaliwa ya Mungu nilipita, na pamoja na wenzangu tulikuwa tumepita wengi, so haikuwa mbaya vile.
Naam. Mwalimu David, katika mtihani wa mwigo ilitoa ishara kuwa mtapata alama nzuri jinsi ambavyo mmepata?
Yes, sir. Bila shaka sisi huanza udurusu muhula wa kwanza. Silibasi sisi humaliza mwaka wa tatu, kidato cha tatu. Kwa hivyo tukianza mwaka wa nne tunaanza udurusu. Tunafanya miigo mingi sana. Tunaiga miigo mingi sana ya kaunti karibu zote. Kwa hivyo tukifikia katika mwigo ule wa mwisho, tunatarajia wanafunzi wafanye vizuri. Na mwigo ambao walifanya, wote walifanya vizuri, yanaashiria tu yale ambayo tulikuwa tunatarajia. Yeah.
Na ni mara ya kwanza kwa shule ya Wami hapa jijini Nairobi kupata matokeo ya aina hii.
Huwa tunapata matokeo mazuri zaidi kwa miaka ambayo imepita, lakini kwa mwaka huu vile nilisema tumepata wanafunzi wawili bora zaidi. Kwa hivyo matokeo mwaka huu yanafurahisha zaidi.
Mohamed, labda sasa mwelekeo wako ni gani?
Ningependa kuenda kusoma udaktari katika chuo kikuu cha Nairobi, iwapo Mungu atanipa fursa. So nilikuwa nataka kuwa daktari,
Kwa nini?
kusaidia watu, na pia udaktari ni taaluma ambayo imenipendeza kutoka utotoni. Kwa hivyo sasa nilikuwa nataka tu kuwa daktari.
Naam. Tukimalizia mwalimu, labda unaweza kutoa wosia gani kwa walimu wenzako ambao huenda hivi sasa wanahisi kwamba wangependa sana kuwa katika ile nafasi ambayo mko nayo baada ya kupata matokeo mema?
Nashukuru. Kwanza kabisa ningependa kuwanasihi walimu wenzangu kwamba ikiwa mnataka kuwa na matokeo bora zaidi, ni lazima tuwe na uhusiano bora, Uhusiano mzuri kati ya walimu, wanafunzi na usimamizi wa shule, haswa bodi ya shule, ili tuwe na mawasiliano kati yenu. Pili, lazima mjaribu sana mumalize silabasi ambayo imewekwa na mtaala wa 8 na 4 mapema, ili muanze udurusu mwaka ambao ni wa mwisho. Hapo mtaweza kuandaa wanafunzi vilivyo na wataweza kufanya vizuri.
Naam.
Kisha nidhamu ni muhimu zaidi. Lazima tuwe na nidhamu bora katika shule. Bila shaka wakifuata yale machache nimesema, ni mengi, lakini kwa vile juu ya muda tutaongea tu juu ya machache. Wakifuata hayo, basi bila shaka watakuwa na wanafunzi wengi bora zaidi.
Na kwa wale wanafunzi ambao tuseme wanahisi kuwa hawajafanya vizuri sana, unaweza kuwapatia mawaidha gani?
Wasikufe moyo. Si wanafunzi wote ambao wanaweza pata alama ya juu zaidi. Pia wao wana nafasi katika jamii. Kwa hivyo wasikufe moyo, waendelee, watapata nafasi fulani ambayo watafunguliwa mlango.
Naam.
Yeah.
Mohamed, na wewe kwa wanafunzi wenzako unaweza kusema nini, ama wale ambao wanatarajia kufanya mtihani mwaka huu?
Watu wale wanaotarajia pia nao watie bidii. Sana sana tunaambia watie bidii, watu wanaona mimi nimetia bidii na bado sijapita. Kutia bidii alafu pia uweke ujikaze na uweke utarajie mazuri kutoka Mungu, alafu utapita tu.
Naam. Na labda kwa wale ambao huenda wakauliza, ulikuwa unasoma peke yake kila wakati kuanzia asubuhi hadi jioni, ama ulikuwa unashiriki pia mambo mengine katika mafunzo yako ya shuleni?
Kuna wakati ya kufanya kila kitu. Ukisema utaanza kusoma leo yote, itafika wakati huwezi soma tena, utachoka na masomo. So tulikuwa tunasoma wakati inafaa, tunafanya group discussions, na ikifika wakati ya kucheza tunaenda kucheza. Kila kitu iko na wakati yake.
Naam, asante sana Mohamed Abdulahi ambaye ni mmoja wa wanafunzi bora hapa nchini akiwa na alama ya A ya 84.
84.
Pia mwalimu David Gituku, nimepata hapo.
Ni kutupa. Yeah. Yeah.
Sawa sawa, asanteni sana kwa kufika katika studio zetu na heko kwako na uendelee vivyo hivyo.
Asante.